Mtazamaji wa Mtanzania Digital. Mimi naitwa Ajidi Abdullah na leo nimekutana na mmoja kati ya mwanamama ambaye anajihusisha na kusafirisha abiria, yani dereva mabasi, mambo ya malori, ni mtu ambaye mwanamama mchakalikaji. Sasa nimekuletea ili wewe mwanamama ambaye umekaa nyumbani ujifunze kitu. Habari yako kabisa?
Salama, mzima kabisa za kazi.
Mzima kabisa. Salama, labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Miriam Phineas Mchunga.
Wewe nimesikia ni msafirishaji, labda unaendesha gari gani?
Mimi naendesha magari makubwa, malori pamoja na mabasi. Ni wanawake, niko kwenye kikundi cha madereva wanawake. Tuna kikundi chetu kinaitwa Victoria's Women Travel Agent. Actually ni madereva, lakini tukasema tusiishie kwenye udereva wa kuajiriwa. Tunaweza tukafanya udereva kwa kuwafanya kama ni tushike na sisi na shughuli za usafirishaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunatoa huduma zetu za kukodisha magari, tunakodisha madereva, na bado kuna, kwa sababu ni kikundi tuko watu wengi, na bado kuna wengine ambao wanafanya kazi za kuajiriwa za udereva. Kwa hiyo tumeajiriwa kwenye baadhi ya makampuni.
Watu wengi wanajuaga ni ngumu sana wanawake kuendesha masemetrela, yale magari ya mizigo. Wewe kama wewe ni wakati unakuwa au ni kipi ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua kufanya kitu kama hicho?
Yaani kilichonisukuma kwanza ni changamoto za usafirishaji kwanza. Kama mimi nilikuwa mfanyabiashara wa mazao. Kwa hiyo katika kutafuta magari kwa ajili ya kusafirisha mizigo yangu nilikuwa napata changamoto sana kukutana na wahusika, hasa madereva na madalali wanaokuwa wanahusika na magari. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambayo ilinipa changamoto, lakini nikasema hii changamoto naweza nikaitumia kama fursa. Kwa hiyo nikachukulia kama fursa kwamba sina uwezo mimi wa kumiliki gari, lakini naweza nikakutana na wenzangu ambao pia ni madereva tukafanya hii shughuli sisi wenyewe. Kwa hiyo nikachukulia kwamba ile changamoto nikachukulia kama fursa, na ile ilinipa hamasa kutokana na zile kero za kusumbuliwa na madereva na madalali wa magari. Anaweza akakwambia gari ipo inakuja, lakini unaweza ukakaa zaidi ya wiki kusubiri gari. Nikaona ni fursa, kwa hiyo nikaenda kuorganize wenzangu, tukasema tutumie hii fursa sisi kama madereva, sababu hii kazi tunaijua, ninaweza ikatufanya pia tukaongeza kipato.
Watu wengi wanaamini mwanamke kushika gari kubwa kuendesha inakuwa ni ngumu. Tushazoea naona vigari vidogo vidogo viti kwa ajili ya usafiri wa nani. Wewe siku ya kwanza unakalia mshikani wa semi ilikuwaje?
Kwanza unajua ukishakuwa na ndoto unakuwa na passion. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni furaha. Kwanza nilivyoshikia ile gari, kwanza nilivyoona kwanza gari kubwa, na mimi nilikuwa na yule mtazamo kwamba nitaweza kule ndani ilikoje. Lakini nilivyokuja kukaa kwenye siti nikagundua kwamba siti ya dereva ni ile ile. Haijalishi gari dogo, gari kubwa. Kwa hiyo nilivyopiga hatua moja mbili, kubadilisha gia ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaizoea na nikapenda zaidi. Nikaona sasa hata gari ndogo kwangu nikaona kama itakuwa ni shida. Kwa hiyo nikatokea kupenda magari makubwa zaidi.
Unapokutana na mteja, wewe unasafirisha gari, labda unapeleka mzigo kupeleka mkoa wote, gari kubwa. Unapokutana na mteja, haonyeshi dalili yoyote ya kutokuwa na uaminifu?
Ya kwanza tunashukuru Mungu kama wanawake huwa Mungu ametubarikia kitu cha imani. Yaani kwamba mtu akikuona kwamba ni kazi yako unaofanya, kwanza anakuamini. Kwa hiyo yaani kitu kidogo ni kwamba ile kale kwanza anaamini kwamba mzigo wake utafika salama, kwa sababu mwanamke kwanza kwenye uendeshaji yuko makini na pia ni mtu ambaye hana shughuli nyingi akiwa barabarani. Kwa hiyo yani kikubwa, yani tunashukuru kwamba tunapata kwamba ile faida kwamba tunaaminiwa na mtu akikabidhi mzigo anaamini utafika salama, aweze akakuta umefunguliwa wala umepunguzwa. Sema mwanzoni tulikuwa tunapata changamoto ya watu kutuamini, wateja kuamini kwamba hii, au kwenye ajira tulikuwa tunapata changamoto kwamba mwenye gari kukuamini kwamba hili gari langu litafika salama kweli. Lakini ukishaenda salama akaona umerudi bila matatizo yoyote, bila kumpigia simu za usumbufu, wengi wanatutafuta wenyewe, yani sisi hatutafuti, wanatutafuta.
Ruti unazofanya wewe au mnazofanya nyinyi zipi, za ndani tu au hadi nje za nchi mna?
Ya kwa saizi tunafanya za ndani tu, lakini ndoto yetu ni kujitanua tutoke nje. Kwa hiyo tunaamini sasa kuanzia sasa hivi jamii imetuamini zaidi na tutapata kazi za kutoka nje zaidi.
Kikwazo gani ambacho huwezi kukisahau wakati unafanya kazi yako? Yaani kikao kile kikao unaona da hichi kikwazo kwa sisi watoto wa kike kinatupa shida sana tunapokuwa barabarani.
Kikwazo ilikuwa ni mwanzoni kwa kweli, kama ninavyosema, katika ajira, kwa unatafuta ajira za udereva. Kwanza tulikuwa tunakutana na mabosi aamini kwa kwanza, sio kwamba walikuwa wanatuamini, lakini wanaona kama walikuwa wanahitaji na wenyewe vitu fulani vya ziada. Kiukweli kama sana ilikuwa ni rushwa ya ngono. Yaani mtu anataka kwanza Akukuamini wewe ukampe vitu vingine anavyohitaji yeye. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo ilitusumbua mwanzoni, lakini baada ya kuonyesha msimamo wetu na hivi tukawa ni kikundi, kama tunaenda kuongea na mteja, tunaenda kumfata bosi, tunamfata, uendi peke yako, mnaenda wawili ama watatu. Bosi mwenyewe anapata hofu na kuona kwamba na kumuonyesha kwamba una uwezo wa kuendesha lile gari. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya kazi yote ile mwanaume anayoweza kuifanya. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwanza baadaye anakuwa rafiki yako na anakupa support na heshima.
Ushawahi kutembeza gari mkapata labda emergency, labda gari imeharibika, nani anaingia au unatembea na fundi au mwenyewe unapiga spana?
Ya, kwa kweli nashukuru Mungu katika kikundi chetu sisi wenyewe kwanza tuna fundi wa magari. Kwa hiyo in case kama ikatokea gari ikaharibika, kitu ile ambayo mimi ambayo ninakuwa siwezi kuimudu, na nitapiga ofisini, fundi atatoka ofisini atanifuata kule nilipo, atakuja kurekebisha. Huyo fundi naye ni mwanamke. Kwa hiyo yani sisi tuko, kuna fundi kwenye kikundi, kuna operator, kwa hiyo tuko full. Kwa hiyo yani changamoto za gari unaangalia ipi ndogo unaifanya mwenyewe, kama gari imekatika nini hapo unaweza kurekebisha mwenyewe, lakini kubwa nitapiga ofisini, fundi atakuja atarekebisha gari, nitaendelea na safari.
Kwa yule mwanamama ambaye amekaa nyumbani anasubiria tu baba arudi kazini amletee fungu lake, unamwambia nini?
Kwa kweli mimi nawaambia wanawake wenzangu tufungue macho, tufungue akili zetu, kazi ni nyingi. Kwanza ukitoka nje kufanya kazi, kwanza hata mume wako atakuheshimu, watoto watamheshimu mama, kwa sababu watoto wengi wanapenda pesa ya mama. Wanaona pesa ya mama ndio inawapa furaha, inawapa amani na burudani. Kwa hiyo wanawake wenzangu tutoke tujichanganye, kwa sababu hata sisi hatukuanza tu kutoka, yani tujikuta hapana, unaanza kwanza unafikiria kwamba nifanye nini cha tofauti. Kwa hiyo na sisi tukaamua tufanye nini cha tofauti, tukasema ndio tunajua kuendesha magari, tunaajiriwa, hebu tujiorganize. Kwa hiyo sasa tulivyojiorganize tukaiki kikundi chetu, tunakaribisha pia wanawake wengine wenye uwezo na uthubutu na wewe na nia ya kweli, sio wale wanaokuja kujaribu ili ya kutoka.
Labda una familia labda na watoto, vipi sasa katika kuiendesha familia na kazi kama hizi ngumu?
Ya, basi ngoja nikurahisishie kusema kazi sio ngumu. Kazi mimi naichukulia kama nilivyo, nikiamka asubuhi kama wanawake wengine wanavyoenda maofisini posta, jioni atarudi nyumbani, na mimi ndo kazi yangu ninavyoichukulia kwamba napenga ratiba yangu kwamba kwenye safari naweza nikawa na safari ya siku mbili siku tatu nje ya nyumbani. Na hakikisha familia yangu ina chakula cha kutosha, na hakikisha muda ule ambao sipo mimi nyumbani nikirudi nizibe lile gap kwamba mama hakuwepo, sasa mama yupo, ule muda wangu wa kupumzika na pumzika na familia yangu. Tofauti na wanaume ambao unakuta yuko safari akirudi nyumbani bado nyumbani haonekani, lakini sisi tunatumia ule muda kukaa na familia na kulea watoto wetu vizuri.
Mzee hana neno lolote?
Mzee anaijua kazi yangu, kabla hajaamua kuwa na mimi alikuwa anashajua kazi yangu na anajua kwanza. Kwanza nashukuru mzee kwamba yeye mwenyewe ni support tosha, kwa sababu kukuruhusu kwamba kama kitu una passion nacho unakipenda unaweza ukafanya, go ahead. Kwa hiyo ile nilikuwa ni support tosha, kwa sababu hata yeye kazini kwake natokea mzee anasafiri miezi miwili, kwani wewe amekuacha mwenyewe. Kwa hiyo mimi sikusafiri siku mbili siku tatu, pia anaweza akavumilia kwa sababu amekubali kwamba maisha sasa hivi ni 50-50. Kwa hiyo 50-50, baba hayupo, mama anachukua nafasi, mama hayupo, baba anachukua nafasi ya baba.
Mnakutana na wanaume, yani wanaume wanaleta magari na nyinyi mnaenda kuomba hiyo tenda msafirishe labda mzigo na mnawapiga chini.
Kabisa. Yaani hiyo kabisa. Kwanza ukionekana tu mwanamama, unakuta wanaume saa nyingine unakuta ni wengi, kama pale Ubungo huwa tunakuwa na vile vikao asubuhi vya madereva. Unakuta wanaume wapo kama 200. Wanawake unakuta tuko 4 5. Kwa hiyo hebu niambie hapo, hivi mimi nisimame na wewe mwanaume, kwanza mpo wengi, lazima mimi nitachukuliwa mimi ambaye naonekana nina uniqueness fulani hivi. Kwa hiyo sana wanachukua, na tunashukuru sana mabosi pamoja na watu wa tenda wanatuamini sana wanawake kuliko wanaume. Kwanza naamini mzigo wangu unafika salama, gari langu litaenda salama na litarudi salama. Kwanza nimshukuru Mungu kwa nchi yetu imebarikiwa amani. Swala la utekaji labda nasema ilikuwa labda ni historia enzi zile. Katika hii miaka mitano ya Rais John Pombe Magufuli, kweli hii kitu mimi sijaisikia masikioni kwangu. Tunasafiri kwa amani, barabarani ni amani, ubarikiwe na gari hata wiki. Jua utakaa pale na msaada kwanza utapata na maisha yataendelea. Hivyo vitu kweli hatujawahi kukutana navyo vya kutekwa, sijui umeharibikiwa na gari uje uibiwe, hapana. Tunashukuru Mungu kwa amani yetu, ndio maana tunasema hebu hii amani tuitunze, ni tunu Mungu ametubariki wa Tanzania, tutunze amani yetu.